Tunapoelekea katika kilele cha siku ya wanawake duniani, napenda kutoa wito kwa watumishi wenzangu wanawake, tumuunge mkono rais wetu kwa vitendo, Dr. Samia Suluhu Hassan, katika kutumia mifumo ya TEHAMA serikalini kwa lengo la kuboresha, kuimarisha na kurahisisha utoaji wa huduma kwa watumishi wenzetu na kwa wananchi kwa ujumla.
Kauli mbiu ya mwaka huu inayotueleza ubunifu, mabadiliko ya teknolojia, chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Hapa ni jaribu kuwasisitiza watumishi wenzangu, wanawake wenzangu, wanawake viongozi, na sisi tujitahidi kuhakikisha kwamba tunaifahamu teknolojia, tunajifunza ili kuweza kuondoa ile digital divide, kwa sababu unaweza ukakuta kundi fulani ndilo linauelewa zaidi wa masuala ya teknolojia na tunakosa uwakilishi kutokana na sisi kushindwa kufahamu au kutumia mifumo hiyo, kwa sababu tusipofahamu au kutumia mifumo mbalimbali ya kidijitali ambayo imewekwa, tunaweza tukajikuta tunakosa fursa mbalimbali za kiuchumi, kijamii na maeneo menginepo, hata fursa mbalimbali sasa hivi, scholarship, mikutano, mafunzo ya kujenga uelewa tunaipata kupitia kwenye hizi njia za kidijitali. Sasa tusipofahamu, hatuwezi kufika kule ambapo dunia inatarajia tufikie, na hususan kupitia kwenye lile lengo namba 5 la usawa wa kijinsia ambalo nimeeleza ni lengo namba 5 ambalo liko kwenye Sustainable Development Goals, ambapo tunaelezwa tuone ni namna gani tunaimarisha teknolojia, tunaiembrace, na hususan katika swala la teknolojia ya habari na mawasiliano.
Sisi kama makatibu mahususi wa Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma tumejipanga vyema katika kutumia teknolojia ya kisasa na inatusaidia katika kurahisisha kazi zetu za kila siku. Lakini pia kwa kutumia mifumo hiyo hiyo tunatakiwa tuwe waangalifu, tusiitumie vile ambavyo haistahiki.
Nitaendelea kutekeleza wajibu wangu kwa kuhakikisha makundi haya, hususan kundi la wanawake, linajumuishwa na kuwekewa mazingira wezeshi ili lisiweze kuepukana na matumizi ya teknolojia, kwa sababu teknolojia itawarahisishia utekelezaji wa majukumu yao, kama ambavyo kauli mbiu yetu ya mwaka huu inakwenda kutuambia kwamba kwenye swala zima la ubunifu na mabadiliko ya teknolojia ndio chachu ya kuweza kufikia usawa wa kijinsia. Hivyo kauli mbiu yetu inaakisi nini ambacho sisi kama watumishi tunapaswa kukizingatia, na hatimaye wenye dhamana sasa ya kutekeleza masuala ya ujumuishaji wa jinsia tunatakiwa tuendelee kutekeleza mikakati madhubuti ya kuwafanya watumishi wanawake kuweza kuifurahia teknolojia na kuona kwamba ni rafiki, iweze kuwasaidia utekelezaji wa majukumu yao, ili hata pale mtumishi wa umma ambaye yuko maternity leave anahitajika kufanya kazi au kuisaidia kazi muhimu serikali, lakini yuko nyumbani kwake analea mtoto wake, basi aweze kutumia teknolojia na kutoa mchango wake kwenye maendeleo ya serikali yetu. Vile vile hata awapo safarini lakini anahitajika kutoa mchango, basi anaweza kutumia teknolojia hiyo kuwasilisha mawazo yake muhimu yeye kama mtumishi wa umma mwanamke au mtumishi wa umma mwanamke kiongozi.
Kikubwa sana napenda kuwatia moyo hasa wakina mama. Uwe na confidence ya kujiamini na kufanya kazi zako kwa umakini, kwa weledi, pasipokuwa na uoga, usitetereke, kwa sababu wewe kama mwanamke una nguvu kubwa sana katika maisha ya kila siku. Ukiachilia umetoka nyumbani kwako unakuja kazini kufanya kazi. Kama unakuja kazini kufanya kazi, kwa maana unakuja kulitumikia taifa lako. Ukiwa kama mzalendo wa nchi yako, ni vizuri ukija kazini ukiwa na confidence zote kwamba naenda kufanya kazi, unajitoa kwa moyo wako wote. Ukiwa kama mwanamke lazima ujiamini, usijiweke nyuma, ili kulinyanyua taifa letu na kumuinua mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Nawasihi wanawake wenzangu ambao tuko tunafanya kazi serikalini kwenye taasisi mbalimbali, kwenye wizara mbalimbali, Tujitahidi sana kuwahudumia wateja, kwa sababu mtu anatoka kule labda anakuja hapa na shida zake, unavyozidi kumjibu vibaya kule mwenyewe ametoka na mawazo, anakuja kwa ajili ya kupata huduma nzuri, alafu anakuja tena huku labda unakuta unamjibu vibaya, kwa kweli unakuwa pia humtendei haki. Mimi kama mimi nilikuwa naomba tujitahidi sana kuwahudumia wateja. Mteja anapokuja kwako, yani muhudumie, yani muhudumie kutoka moyoni, ili anapoondoka aondoke yani na faraja. Yani hata kama kitu kinakuwa hakiwezekani, lakini unavyomjibu anaondoka ameridhika.
Tunapenda kuhudumia wateja wetu, pamoja na kuwa ni siku ya wanawake, lakini sisi tutaendelea kuwakilisha ofisini. Baadhi ya wenzetu wakiwa wameenda kuwakilisha kwenye maandamano, sisi tutabaki ofisini kwa ajili ya kuendeleza huduma ya utawala bora. Pia tunamsapoti Mheshimiwa Rais kama mwanamke, kama mama, ili na sisi tuweze kumwakilisha zaidi umama wetu kutoka kwa Mheshimiwa Rais pamoja na sisi watumishi wengine kama wanawake. Wanawake ni jeshi kubwa. Kazi iendelee.
Kazi iendelee.